Endapo mastaa hawa wataondolewa katika tamthilia ya Huba, basi watazamaji wa hiyo tamthilia huenda wakapungua sana. Na hii hapa ni list ya hao mastaa ambao ni most wanted katika tamthilia ya Huba. Ni mastaa ambao wanainogesha sana tamthilia ya Huba na historia yao juu ya hiyo tamthilia ya Huba kiukweli imenyooka kweli kweli. Huyu anaitwa Kidoa Salum ama Asha Salum, hilo ndio jina lake halisi kabisa, na katika tamthilia Huba ajulikana kama Tima. Tima bwana, yeye katika safari yake kujitafuta alianzaga kuwa video vixen na baadaye akajikuta ameingia katika masuala ya kuigiza, na moja kati ya kazi zake kubwa ambazo amewahi kuzifanya ni hii ya Huba, japo tayari kama alishafanyaga nyingine sisi hatukuwahi kuziona, maana yake hazikuwa kubwa, lakini katika tamthilia ya Huba ameweza kupatiwa opportunity kubwa sana ya kuweza kupewa role kubwa ya kuigiza kama Tima. Role ya Tima ni role ambayo imekuwepo kwa muda mrefu bila kuweza kuchokwa, kupotea ama kuondoka. Tumeona roles kadhaa katika tamthilia hiyo ya Huba zikiwa zinaondoka, lakini kwa upande wa hii role ya Tima, eyo, hata kama story itabadilishwa, kwa sababu tumeshaona tamthilia ya Huba stories imebadilishwa mara kadhaa, japokuwa ni muendelezo, lakini Tima amebaki katika piki yake ile ile, na hii inasababishwa na jinsi ambavyo Tima kumradhi, jinsi ambavyo Tima anajua kuigiza, yani character aliyopewa anaitendea haki kwa kiasi kikubwa, and of course tayari ana kijiji chake katika tamthilia hiyo ya Huba. Mimi mwenyewe binafsi nikiangalia Huba bila kumuona Tima kiukweli sijisikii raha kabisa. Yaani Tima na manjonjo yake na ukali wake akiwemo mule, mimi ndo huaga na enjoy. Japokuwa maisha ya Tima katika Huba yamekuwa na misukosuko mingi sana, japokuwa amekuwa akiishi kwenye hela, lakini maisha yamekuwa ni magumu kiukweli kwa namna moja ama nyingine, lakini tunamtaka sana Tima aendelee kubaki katika tamthilia ya Huba, na ni moja kati ya most wanted actress katika tamthilia ya Huba.
Bwana.
Naona kama chakula changu hakiko sawa.
Wacha uongo bwana.
Katika tamthilia ya Huba anafahamika kama Kibibi, lakini jina lake halisi anaitwa Gertrude Mwita. Huyu ni moja kati ya washiriki ambaye ana sifa kama za Tima. Ameanzia kujulikana zaidi katika tamthilia hii hapa ya Huba, lakini alikuwa ni muigizaji tangu zamani, lakini pia hatukuwahi kuona kazi zake kubwa alizozifanya way back, na hiyo ni kwa sababu alikuwa bado anafanya kazi katika udogo, lakini tamthilia ya Huba ndio imempaisha na ikamuinua na kumfikisha hapo alipo leo, ambapo tunamuona Kibibi huyu ambaye sasa hivi amekuwa ni tajiri katika hiyo tamthilia. Na of course alianza akiwa bado anajitafuta kwenye maisha ya kawaida, lakini pia hata kwenye tamthilia role yake aliyopewa ilikuwa ni bado anajitafuta, alikuwaga ni beki tatu katika hiyo tamthilia. Lakini tukirelate maisha yake ya kawaida, kwenye tamthilia of course ameanza akiwa beki tatu, lakini kwenye maisha ya kawaida alianza akiwa mtoto wa mtaani. Yani in real life Kibibi huyu ama Gertrude huyu alikuwa ni mtoto wa mtaani, wale watoto wanaorandaranda mitaani. Lakini Mungu bwana ni nani asimpende mja wake? Na kama mnavyoona huyu mwanadada, swala la kanisani kwake ni kitu ambacho anakipa kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Hii inamaanisha maisha yake mengi amekuwa akimtegemea Mungu, na Mungu ukimtegemea hawezi kukuacha. So Gertrude Mwita kutokea kuwa mtoto wa mtaani mpaka kushiriki tamthilia ya Huba ambayo amekuja kupewa role ya kitajiri baadaye, lakini in real life pia baadaye amekuja kuwa ni mtu mwenye hela zake. Yeah, amemanifest. Sasa Kibibi bwana kwenye tamthilia ya Huba kiukweli ana acting ni mtu mwenye hasira sana. Ana act ni mkali, yani ni wale watu ambao ukifanya naye kazi utajuta kuzaliwa. So in real life I don't know Kibibi yuko vipi, na inabidi tumtafute ili tuweze kufanya naye mahojiano aweze kutuambia Kibibi wa maisha ya kawaida ama Gertrude ni nani, yani Gertrude yukoje? Na kuna uhusiano gani kati ya Gertrude na Kibibi? Vitu gani vinashabihiana kati ya Gertrude na Kibibi? Kwa sababu anapokuwa kwenye Huba anakuwa Kibibi, na akiwa kwenye maisha ya kawaida anakuwa Gertrude. Sasa huyo ndio Kibibi bwana wa tamthilia ya Huba, na yeye ni most wanted. Akiondoka kwenye hii tamthilia kiukweli kutakuwa kuna pengo kubwa sana ambalo litakuwa limeachwa na yeye, kwa sababu tunaona kazi yake nzuri ambayo anaifanya. Tumeona kazi za sanaa, lakini pia amekuwa akifanya kazi za kijamii. Tunaona amefungua organization yake ambapo anasaidia watu na nini. Kwa hiyo kufanya kwake kazi kwenye tamthilia ya Huba kumeleta impact kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia yeye Kama kijana ana make money kupitia njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya matangazo kama hivi hapa anatangaza accessories, lakini pia tamthilia kama tamthilia imekuwa na yeye bega kwa bega mwaka wa 6 sasa hivi amekuwa akifanya kazi na hiyo tamthilia Huba ndio ambayo imemweka mjini. Bwana, imemfanya kujulikana. Unajua kujulikana ni jambo moja na kuingiza pesa kupitia kujulikana kwako ni jambo lingine. Sasa Gertrude anaingiza hela kupitia kujulikana, lakini pia anaingiza hela kupitia tamthilia ambayo anaigiza. So tunaendelea bado kumuhitaji sana Kibibi katika tamthilia hii hapa ya Huba. Tangia JB aingie kwenye tamthilia ya Huba, kiukweli uchangamfu umezidi kwa asilimia kubwa sana sana sana, na nina hakika hata ninyi watazamaji wangu mnaelewa hilo kwamba Jibe Bonge la Bwana amekuja kufanya mapinduzi mengine. Unajua Huba ndio imekuwa tamthilia namba 1 hapa Tanzania ambayo inafanya vizuri zaidi, lakini sasa JB amekuja kuiongezea thamani kwa asilimia nyingine nyingi zaidi kweli kweli. Sasa JB kwa upande wa wasanii wa kiume naye ni most wanted actor katika hii tamthilia ya Huba, na tusingependa sisi kama mashabiki wa Huba tusingependa kuona Jibera Bonge la Bwana anaachana na hii tamthilia ya Huba. Tungependa kuendelea kumuona kila siku akiwa anafanya vizuri sana pale kwenye hiyo tamthilia Huba, akiwa ni mume wa Tima pamoja na Happy, lakini pia akiwa ni baba wa Nelly. Anaipatia hii role, alafu ukiangalia na cast yake ilivyo, Bonge la Bwana tajiri mwenye hela nyingi sana, na muonekano wake vinaendana vizuri kabisa. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kumuona JB siku hadi siku. Na kabla sijaendelea mbele zaidi, ningetamani pia kuona maoni yako hapo. Wewe unadhani ni nani ambaye pia anaweza kuwa most wanted mwingine katika tamthilia ya Huba, ukiachilia mbali Kidoa ama Tima pamoja na Kibibi na Jibera hapa, na mwingine ambaye nitakuja kumention next. Uniambie wewe unadhani nani mwingine ambaye ananogesha kweli kweli, ambaye hutamani akose katika hii tamthilia, ama siku ukitazama tamthilia hujamuona basi wewe wala huenjoy. Natamani kusikia kutokea kwako, na najua wenye hii tamthilia ama producer ma director wataona na watazingatia ushauri wenu ninyi watazamaji, kwa sababu nyie ndio ambao mnalipia visimbuzi, au sio? Namna ambavyo Nelly amekuwa akiigiza kiukweli ni inaleta kautamu kengine hapo. Kama unakula biriani basi tunaweza tukasema hii ni chachandu katika biriani. Nelly amekuwa ni moja kati ya waigizaji wazuri na wa muda mrefu kwelikweli katika tamthilia hii hapa ya Huba, na wakati anaingia kulikuwaga kuna kashikashi kwelikweli, yani watu wanataka kuona huyu Muhindi. Wengine walidhani ni Muhindi kwa sababu hata hivyo kuna huyu mama wa Kihindi alikuja kucheza naye ama kuigiza naye kama mama yake, na watu wakadhani inawezekana Nelly ni Muhindi, lakini ukweli ni kwamba Nelly si Muhindi. Nadhani ni Mrasia huyu Nelly, huyu ni Mrasia, kitu kama hiko, na kama sio Mrasia basi ni majirani wa hapo. So Nelly amekuja katika hii tamthilia na akafanya vizuri sana. Huyu amezaliwa na kipaji chake tu mwenyewe, yani ndivyo ambavyo amezaliwa, kwa sababu Nelly alikuwa ni mrembo miaka hiyo, nazungumzia alikuwa katika industry ya urembo, alishiriki mashindano ya urembo ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao alikuwa anajitafuta since then, na of course amejipata sasa hivi kwa sababu ametulia katika sehemu moja, anafanya kazi ambayo Watanzania tunaiona, tunaipenda, tunaiheshimu na tunamuhitaji sana katika tasnia hii. Na vile vile huyu naye ameingia katika Most Wanted Actress katika tamthilia ya Huba, na tungependa kuendelea kumuona zaidi Nelly akiwa na abi wake wenyewe anajiachia hatari. So yeah, na yeye pia ameingia kwenye list yetu. Nikiacha kumtaja mama yetu hapa Grace Mapunda ama Mama Kawele ama Tessa, basi hiyo itakuwa list haijakamilika kiukweli. Yani in general huyu mama ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika tamthilia hii hapa ya Huba. Of course sijamuona akishiriki tamthilia nyingine tangu aanze kuigiza Huba, japokuwa tumemuona sana akiwa anaigiza filamu zamani. Tumeona pia akifanya kazi nyingi tofauti tofauti, lakini zilikuwa ni za filamu na sio kazi za tamthilia. Sasa pia tungependa kuendelea kumuona mama yetu Grace Mapunda akiendelea kufanya vizuri katika hii tamthilia ya Huba kama ambavyo amekuwa akiendelea kufanya vizuri sasa hivi. Lakini pia ushauri kwa story writer, hebu mrudishe Tessa katika ile piki yake, mrudishe Tessa katika ule ujangili wake, kwa sababu kule ndio ambapo amekuwa akifanya vizuri sana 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 kuliko huko ambapo anaonewa sasa hivi. Guys, mimi sina la ziada na nadhani niwatakie tu wakati mwema, tukutane tena next time. Bye bye.